Pamoja tulipe kodi. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo sasa natoa maelekezo kwa mwenyekiti wa Temeke, wa Tandika na katibu wa Tandika na msemaji wa Tandika, msemaji kaka yangu, natoa maelekezo haya: undeni mabalozi wa kila mtaa wa Tandika wa kibiashara, na kila mtaa muwe na balozi mmoja. Huyo balozi aorodheshe majina yote ya maduka na watu wao wahusika. Maana yake kuna tabia moja, sisi wenye maduka huwa tunaacha wafanyakazi. Kwa hiyo apite ili kwamba kila duka lihakikishe kuwa lina leseni ya kwanza, lakini kila duka lifanye makadirio hata madogo ya kodi. Sawa? Tunataka tupeleke sheria na kuiomba serikali ipunguze kodi. Kwa hiyo lazima tuinue na kuongeza tax base ya nchi yetu. Sawa? Tukilipa kidogo kidogo kwa wingi, ndio ile sheria ya kusema jamani, hapana, viwango vya kodi hivi ni vikubwa, tupunguzieni, maana tunalipa wengi. Si sawa? Biashara ya jumla jumla, Wakinga wako hapa, ni maarufu sana Kariakoo pale. Mimi nilikuwa nauza jinzi, sawa? Tulivyokuwa tunaenda Thailand, tulikuwa tukileta jinzi, tunafanya biashara ya jumla kwa maana ya PC moja tunaweka, ndio tunafanya jumla. Sasa wenzetu Wakinga walitoka huko wameuza miti yao wakaingia pale. Kumbe wao wakatupigia hesabu wakasema hapana, sisi tunafanya biashara ya jumla kwa katoni. Kwa hiyo sisi tukifanya kwa moja moja tunapata faida, tunaona faida ni nyingi. Kumbe wao nyuma huko wamefanya kwa katoni. Kwa katoni moja wanapiga hesabu, sisi tutapata katoni moja hata 5,000 tu inatutosha. Kwa hiyo tunashangaa mbona mizigo yetu haiondoki? Wao wanauza kwa jumla, makontena yanaondoka, kumbe wameweka faida kwa katoni. Sawa? Kwa hiyo wakawa wanakusanya hela nyingi, matokeo yake tunaona na manyumba yetu wanaanza kununua. Hawa jamaa wameua watu nini? Ndio ikaja zama hawa jamaa hapana, kwenye maduka yao wana watu. Kumbe sio watu, wametumia akili. Sawa? Wametumia akili wakafanya jumla baadaye ya reja reja. Na sisi serikali yetu tunataka ikusanye kodi kwa jumla, sawa? Ipunguze mzigo wa kodi kuwa kubwa. Tax rate ya Tanzania ni kubwa kwa sababu walipaji ni wadogo. Walipaji ni milioni 3. Inawezekana kweli? Milioni 3 kwa milioni 60 na milioni 3 sijui na laki 4. Dar es Salaam tuko over milioni 7 au milioni 6 plus, sawa? Kweli inawezekana? Kwa hiyo nitoe rai sasa kwa Temeke, Tandika, na kuomba sana msemaji Zakaria, wewe ndio tutakuwa tunakuuliza mara kwa mara, makamu, na kuomba na katibu wako, fanyeni zoezi hilo. Tutapokuja tipu nyingine nitakuwa nawatembelea mara kwa mara kila baada ya.
Sisi ni wafanyabiashara. Serikali iliamua kwamba mfanyabiashara atoe risiti za kielektroniki badala kutoa risiti. Ukitoa risiti ya kielektroniki, maana yake kodi ya serikali itapatikana asilimia ndogo mle ndani kwenye risiti yako uliyoitoa kwa mfanyabiashara. Usipotoa, maana yake hutaki kumuunga mkono mwenyekiti wangu wa jumuiya ya mkoa, kwa sababu amesema wote tuchangie kidogo kidogo kwenye kile tunachofanya kwenye biashara zetu. Naomba utoe risiti. Ile risiti itajumlisha mauzo yako. Mwisho wa mwaka tutajua mauzo yako ni kiasi gani, tutachukua ka percentage fulani, tutasema ndio kodi yako iko hapo.
Tunapokuja sasa katika swala la kuelimishana juu ya taratibu mbalimbali na huduma mbalimbali juu ya sheria, wafanyabiashara wachache sana wamekuwa wakihudhuria. Sasa hivi tunajaribu kwenda kwa kila mtaa, kwa kila kata na mtaa, lakini bado mahudhurio yamekuwa yako chini. Kwa hiyo naomba ndugu wafanyabiashara, inapoitishwa vikao kama hivyo katika ngazi ya mtaa, naomba tujitokeze, kwa sababu ndio sehemu ambazo na sisi tunatumia katika kufikisha elimu kwa wafanyabiashara.
Kwa hiyo ni lazima sisi wafanyabiashara na serikali tukishirikiana kama jumuiya na kwa umoja wetu tuhakikishe sisi ni cheni na serikali ni baskeli, ili tuondoe yale manunguniko ambayo yamekuwa kwa muda mrefu kwamba sekta binafsi na serikali Tanzania zinakuwa kama ni washindani. Kusiwe na ushindani, kuwe ni kitu kimoja chenye malengo mamoja ya kuondoa tatizo la umaskini na kuongeza ajira nchini.
Tumekubaliana kuungana kwa pamoja kuhamasisha serikali pamoja na wafanyabiashara ili kuweza kulipa kodi kwa wingi ili kuweza kutanua base yetu ya kodi, na sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara tunaliunga mkono hilo. Lakini wafanyabiashara wote kwa wale ambao watapata kikwazo cha kukwamishwa namna yote ya kulipa kodi, wawasiliane na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kwa sababu lengo letu kubwa tunataka nchi hii watu wote tuingie kwenye kodi na sio watu wachache kuwa kwenye kodi.